Vipi?
Safi.
Mbona asubuhi asubuhi sebleni tena?
Nilitaka nimwahi dada hapo. Kuna vitu nataka tuzungumze kidogo.
Ah.
Eh.
Tena hapo hapo kwenye mazungumzo kabla sijaenda mbali. Nikwambie kitu shemeji. We madamu umetoka kijijini na umekuja hapa. Kwa hiyo nafikiri wazazi wenu hakuna haja ya kuja mpaka hapa nianze kuwaambia. We mwenyewe utajua unalitatueje. Ongea na dada yako. Wiki hii ya tatu saizi. Wiki ya tatu sijapewa.
Hujapewa nini?
Unanielewa? Wiki ya tatu sijapewa. Sijapewa mimi. Unaona sasa?
Hujapewa nini?
Sijapewa. Unaona? Kwa hiyo anataka nikapewe wapi? Ongea na dada yako. Mi sitaki nifike level ya kuanza kuiba. Mi wa kukaa huko natembea na mimi natembea huko naenda kazini, watu wananiheshimu, wanajua kuwa huwa naiba usiku, nasubiri alale ndo nianze kuiba. Ukikaa hapo ongea na dada yako, mwambie mimi nahitaji nipewe basi. Nje ya hapo hatuwezi tukaelewana. Over. Nitaongea naye hivyo vitu vya msingi.
Sasa hizi kesi zingine mimi za kunipa mimi kweli shemeji, au mimi ndio kwenye ndugu yangu na wewe. Mambo ya kuamaliza wenyewe kuna.
Eh, we. Mbona sasa hivi hapa?
Eh. Ah ah. Za asubuhi.
Salama, kwema.
Kwema, kuna jambo nitaka tuongee kidogo.
Mhm.
Eh.
Tena kabla hujaongea la kwako, naomba nikupe la kwangu. Hivi shemeji yako unamuelewa kweli? Unajua na kama wiki tatu na zaidi ya wiki tatu sijapewa.
Eh. Mm. Mm. Hayo makubwa hayo.
Makubwa nini? Uko upande wake au?
Sio kwamba niko upande wake, mnanichanganya. Yaani mnanichanganya, mimi nashindwa kuelewa.
Hivi unaona hii ni sawa kweli? Sijapewa mpaka leo ninavyokuambia nasubiri. Hivi ni ndoa ni kitu gani lakini? Mi ndoa imenishinda bwana bro.
Sasa ndio imekushinda vipi? Ndio imekushinda vipi? Yaani huyu alalamike lake, wewe ulalamike lako, mimi nitashika lipi? Nitamuelewa nani?
Unaona sasa? Yaani nimetoka sekunde tu hapa mmeshaanza kunisengenya, sio?
Kwani wewe si ulikuwa unaenda kazini?
Shemeji wewe, shemeji mna mdomo.
Hapana, sio kwamba mdomo.
Shemeji eh.
Nisikilize kwanza. Wewe umetoka ndani unalalamika hujapewa. Nimekaa kidogo, dada naye anatoka ndani analalamika naye hajapewa. Sijui wiki tatu, sijui miezi mitatu.
Ha.
Sasa nimuelewe nani? Nani mwenye tatizo?
Sikiliza, huyu ndo mwenye tatizo. Mi natakiwa kupewa, tena natakiwa kupewa bila kuomba.
Kwa hiyo umekuja kumlalamikia kaka, sio?
Sitaki kuona wewe unamlalamikia mdogo wako, sio?
Mnanichanganya jamani.
Sikiliza shemeji, mi natakiwa kupewa kila wakati. Nikirudi kazini nimechoka nipewe.
Haya.
Sasa hivyo ni vitu vya kunyima mtu mpaka mi naanza kuhisi kama hana hicho kitu.
Ah.
Natakiwa kupewa shemeji, mi nilitoa mahali, kupewa ni haki yangu. Kupewa ni haki yangu. Hata wewe umetoka kijijini umekuja hapa, lazima uambiwe hayo maneno mpaka ujisikie vibaya uondoke.
Hivi unajua unamwambia kaka wewe?
Natakiwa kupewa, ndio ni kaka yako, natakiwa kupewa mimi.
Unajua kama huyu ni ndugu yangu?
Sikia sasa, na wewe utoke kwanza.
Hebu nyie kaeni kwanza muongee. Mimi siwezi kukaa ndio naondoka. Sasa mimi nitakaa hapo nasikiliza nini hapa?
Ya ha. Hey. Yaani kabisa hivyo ndo vitu vya msingi vya kuongea. Sasa mi nataka nijue napewa lini? Napewa lini? Napewa leo au napewa jioni nikirudi?
Kwani aliyokuwa anamnyima mwenzie nani hapa?
Sikiliza, napewa sipewa? Samahani kwanza, twende tuongelee chumbani. Sikia, naomba nipewe kabla sijaenda kazini.
Yaani wewe bana, lakini wewe mume wangu lakini ah.